Mimi kwa jina naitwa Alex Suzuguye, ni meneja wa kanda ya kati wa shirika la bima la taifa NIC Insurance. Kama kawaida yetu tuko tena viwanja vya Nane Nane hapa Nzuguni jijini Dodoma, tukiwa tunatoa elimu ya bima ya kilimo kwa wakulima kwenye maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima. Kama unavyofahamu ndugu mtangazaji, shirika la bima la taifa NIC Insurance ni shirika kongwe la bima hapa nchini. Tumekuwepo kwenye soko la bima kwa zaidi ya miaka 60. Ukizungumzia mababa wa bima Tanzania unazungumzia NIC. Na sisi ndio vinara wa utoaji wa huduma za bima za aina zote hapa Tanzania, na kuanzia mwaka 2019 tulianza kutoa huduma za bima za kilimo kwa wakulima kwa ajili ya kuwalinda dhidi ya majanga mbalimbali ambayo yanaweza kawakuta wanapokuwa wanafanya shughuli zao za kilimo. Kama tunavyofahamu, kwa mujibu wa sera ya kilimo ya 2030 ni kwamba kilimo ni biashara. Sasa sisi kama bima, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawafanikisha wakulima wanapofanya shughuli zao za kilimo, ambao ni mojawapo tunafahamu kwamba asilimia karibu 80 ya Watanzania wameajiriwa kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo sisi kama bima ni kuhakikisha kwamba wakulima wanaofanya kilimo cha kisasa, kilimo cha ambacho ni biashara, basi majanga yanayotokea kwenye kilimo yasiweze kuwasababisha wakaweza kupata hasara. Na sisi kama bima tunatoa aina mbili za bima kwenye eneo hili la bima za kilimo. Tunatoa bima za mazao, lakini vile vile tunatoa bima za mifugo. Nikianza na bima za mazao, ni bima aina gani? Bima ya mazao ni bima ambayo sisi NIC tunaitoa kwa ajili ya kuwakinga wakulima wanaolima mazao mbalimbali dhidi ya majanga mbalimbali ambayo yanaweza yakatokea na akasababisha mkulima akashindwa kufikia malengo ambayo alikuwa ameyatarajia. Mathalan, kwa mfano, mkulima alikuwa amelima ekari moja ya shamba na anatarajia labda atalima labda atavuna labda kilo 10. Na inapotokea kwamba ametokea majanga mbalimbali hapa katikati, aidha kumetokea mvua nyingi au kumetokea ukame. Tumeona mwaka jana, ndugu mtangazaji, wakulima wengi sana wamepata hasara kutokana na mvua zilizonyesha katika msimu uliopita, zilikuwa ni nyingi na mafuriko yalikuwa ni mengi. Kwa wakulima wengi wameshindwa kupata hasara. Sasa wengi walikuwa wana bima. Watu wanaamini kwamba bima ni gharama kubwa, lakini sisi kama bima ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu katika viwanja hivi vya Nane Nane ili kuweza kuwakinga hao wakulima wasiweze kupata hasara inapotokea majanga mbalimbali ya hali ya hewa, majanga ya kiasili yanapokuwa yanatokea, basi waweze kupata kurudi kwenye hali yao ya awali ili waweze kwenda kwenye msimu mwingine. Katika bima ya mazao tuna bima za aina tatu. Moja, tuna bima tunaita Weather Index Insurance. Hii ni bima ambayo inamlinda mkulima dhidi ya majanga ya hali ya hewa. Kwa mfano, kwenye majanga leo tunazungumzia mvua zilizokithiri au upungufu wa mvua au ukame. Kwa mfano tumeona wakulima katika msimu wa mwaka 22/23 wakulima wanaolima zao la ngano kule West Kilimanjaro walipata hasara kutokana na ukame ambao ulitokea. Lakini pia tumeona wakulima wengi katika maeneo ya wanaolima zao la tumbaku kule Tabora, lakini pia na maeneo ya mkoa wa Mara wamepata hasara kutokana na mvua zilizonyesha, mvua za mawe ambazo zilitokea na zikaweza kuwapelekea kupata hasara. Kwa sisi bima tuliweza kuwafidia na wakulima wameona sasa kumbe kuna umuhimu wa kuwa na bima, na bima inapokuwa wanawekeza bima kwenye upande wa kilimo inasababisha wasiweze kupata hasara na kuweza kupata hela nyingine au mtaji wa kuweza kuwafanya waweze kwenda kwenye msimu mwingine wa kilimo. Lakini vile vile ukiachilia bima ya hali ya hewa, tuna bima tunaita bima ya maeneo, Area Yield Insurance. Bima hii inatolewa vile vile ikiambatana kwamba tunaangalia wastani wa uzalishaji wa maeneo kwa kipindi cha takriban miaka 3 au 4 au 5 iliyopita. Kwa mkulima tunaangalia labda katika kipindi cha miaka 5 iliyopita mkulima alikuwa analima kiasi gani, na mwisho wa siku inapotokea amevuna na kiasi alichovuna kimepungua kutokana na sababu mbalimbali, basi mkulima tunamfidia. Tunachokifanya sisi katika kufidia mkulima, tunamfidia ile gharama aliyotumia kufanya kwa maana ya kufanya uzalishaji. Tunaamini kwamba mkulima anapokuwa anaanza kulima kuna gharama ambazo anaziingia. Kwa mfano, ataingia gharama labda katika kuandaa shamba, kununua mbolea, kupalilia na gharama zingine. Sasa gharama zile zote mkulima akiwa na bima, mwisho wa siku mkulima anaishia kuwa maskini. Kwa hiyo lengo letu sisi bima ni kuhakikisha kwamba tunamlinda mkulima ili anapokwenda kwenye msimu mwingine tuweze kumrudisha kwenye hali yake ya awali, aweze kwenda kwenye msimu mpya wa mazao.